Ashabi dhawi sharafi adhim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia kwenye ukurasa huu nambari 122, hadithi ya chini kabisa huku wanasema wa an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Aba Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kalimatani, maneno haya mawili, khafifafani ala lisani, kalimatani, maneno haya mawili, khafifafani ala lisani, ni mepesi mno katika ulimi, lakini pia thaqilatani fil mizani, lakini ni mazito kwenye mizani, habibatani ila rahman, tena maneno haya yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno yenyewe ni subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Haya ni maneno haya ni mepesi katika ulimi, ni mazito katika mizani, lakini yanapendeza sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Sema maneno haya ili mpendezeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume akasema tena katika hadithi ya Qabidatan, anamwambia Qabidha, yani sahaba wa Mtume anaambiwa na Bwana Mtume, anasema idha sallaita subha, utakapomaliza kuswali swala ya asubuhi, faqul thalatha, sema maneno haya mara tatu, subhanallahi alazim wa bihamdi, subhanallahi alazim wa bihamdi. Baada ya salatu subuhi sema maneno haya mara tatu. Mtume akamwambia Abi Qabidatan, akaambia ukisema maneno haya mara tatu wakati wa asubuhi, tuafi min alama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa afya na upofu. Kama wewe ni kipofu, kama wewe macho yako hayaoni vizuri, Mtume akamwambia sema maneno haya mara tatu wakati wa asubuhi baada ya salat alfajr, subhanallahi alazim wa bihamdi, mara tatu. Allah atakupa afya na uma, yani upofu wa macho. Waljudhami, na pia maradhi ya ukoma hayatokupata kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia walfaliji, na maradhi ya stroke, kuparalyze mwili hayatokupata ukisema maneno haya baada ya salat alfajr mara tatu. Wa fi riwayatin ukhra, ama katika riwaya nyingine, qalat Umm Salama, amesema Umm Salama radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amradhi, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, alikuwa Bwana Mtume Muhammad akisema, akiniambia mimi Umm Salama, asema idha sallaiti subha faquli thalatha, ananiambia Bwana Mtume utakapomaliza kuswali salatu subhi sema maneno haya mara tatu, subhanallahi alazim wa bihamdi. Umm Salama anasema Mtume Muhammad alikuwa akiniambia nikimaliza kuswali salatu subuhi niseme maneno haya mara tatu, tuafi min alama. Ukisema maneno hayo mara tatu Allah atakupa afya na upofu wa macho. Lakini pia waljudhami, na maradhi ya ukoma, walfaliji, na malazi ya stroke, kuparalyze kwa mwili. Sema maneno haya mara tatu tu wakati wa asubuhi baada ya sala alfajiri, Allah atakuepusha na mambo matatu: maradhi ya upofu na ukoma, na pia Allah atakuepusha na maradhi ya stroke. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Usiache kufanya adhkari hizi ili Allah kuepushe na mambo mengi sana. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.